Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Team Zari Boss Lady, baada ya Team Zari Boss Lady kuja kuzungumzia kuhusiana na kitu ambacho jana Mange Kimambi aliweza kukisema baada ya Zari Boss Lady bwana kuwa amefunga ndoa. Na hapa bwana Mange alichokisema tu ni kwamba nyie bitu kinao kaamua kuoa tena. Anasema so now ana watoto 6. Hongera mzee mwenzangu, angalau this time hujajioa mwenyewe ila umeoa. Ila jamani, how do you go from Diamond Platnumz to house boy wa Diamond? Si bora ujikalie single tu, ununue zako matoi uweke na zile bomba za maji kama za Dubai basi. Alafu najiuliza utamzalia na huyu? Maana kwamba maana hana mtoto. Shogangu, be careful. Eji ishaenda wewe, usijwe kafia leba. Maana leba zote za Afrika ushaingia. Leba room ya Tanzania wanakujua, leba room ya Uganda wanakujua, leba room ya South Africa wanakujua. Jamani, ila wanawake wa Afrika sijui nani aliturogaga kuwa lazima tuolewe. Yaani mtu anaweza beba hata kichaa barabarani ili mradi avae pete mkononi aseme this is my husband, this is my husband 100 times a day. Akaweka emoji ya kuziba macho. So huyu hapa akaja akasema kwamba I love Zari Boss Lady, lakini naona kama Shakibu ako after her money. Kwamba ndio zee akikufa leo hii yeye atake over. Lakini hapa ndio z sasa maandiko, okay. So anasema kwamba Shakib anataka Zari Boss Lady akifa leo basi yeye atake over. Kwa sababu kwamba hivyo unadhani Zari ni mjinga kiasi hicho? Mali za watoto zimeshaandikishwa, haziwezi kuchukuliwa kirahisi rahisi. Huyu akaja akasema huo ni wivu tu wa Mange Kimambi, si walisemaga Zari hawezi olewa juu ako na football team. Saa hii ameolewa, wanajisikia vibaya tena. Huyu akaja akasema hayo ni maumivu wanaoyapitia. Huyo pengine pia akaja akasema kwamba wanaume wa maana wengi wameshaoa na wanafamilia tayari, na ndio sababu hawataki kupostiwa ili wake zao wasije kujua kuwa wameoa sehemu nyingine au wana michepuko. Anasema hiyo ndio sababu shogake Chuchunge hawezi kumposti mwanaume wake, sababu ni mume wa mtu na hataki mkeo ajue kuwa ana mchepuko. Mbona wapo wanawake wengi tu na wameolewa na vibabu na wanawaposti, sababu tayari hao vibabu wanamiliki taraka 2 au 3, kwa hiyo hata akioa tena ni sawa tu. Sasa Zari Boss Lady hapendi vibabu na hataki mwanaume mwenye msururu wa baby mamas, sababu tayari yeye mwenyewe ana watoto 5. Kuhusu kuzaa tena yeye inamuhusu nini? Eji imeenda. Mke wa Tony alibeba mimba akiwa na miaka 51 na akazaa akiwa na miaka 52 bila tatizo lolote. Anasema kwamba kila mtu na bahati yake, na kama Mungu amepanga atazaa tu. Na kwamba anamuita Shakibu ni mtoto wa 6 wa Zari, sawa, lakini ndo kapendwa, na hata kama ni houseboy wa Diamond Platnumz, yeye anamuhusu nini? Huyo Diamond alipokuwa naye alipata nini zaidi ya fedheha na kudhalilishwa mitandaoni, yeye pamoja na mwanae, kwamba yeye pamoja na mwanae. Kwa hiyo alitaka aolewe na wanaume kama Diamond Platnumz tena, kisa pesa ambazo yeye mwenyewe anazo. Roho imemuuma sana Mange Kimambi. Hata ukimkejeli vipi Zari Boss Lady umeumia tu. Alisema Zari Boss Lady na Shakibu wasingemaliza mwezi, lakini sasa wamepita mwaka na ndoa juu. Alisema siku Diamond Platnumz akioa Zari atakufa kwa pressure, sababu hakuna mwanaume atakaye taka. Sasa kaolewa yeye kwanza. Kaumbuka huyo Mange Kimambi Kigagula, na bado utaumbuka sana. Akaja akasema shida ya Mange anataka kupangia maisha kila mtu aishi anavyotaka yeye. Yeye mpenda vibabu anataka kila mtu awe na vibabu kisa pesa. Mimi kani broko. Wanaume wa maana Afrika wote wanawake zao na michepuko kibao. Wataishia kufunguliwa viduka, wakiachwa viduka vinaondoka. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba huo wote ni wivu, akasema jealous. Huyu akaja akasema ukisikia mwanamke mjinga basi ni huyu mwanadada anaitwa Mange Kimambi.
Which lifestyle ya Zari Boss Lady anayoiongelea ya kuposti anayeposti, kwamba ya kumposti anayeposti, kwani ni hatia kumposti unayempenda? Because Zari Boss Lady is real. Kama si kama wale wanao pretendi ili waonekane wanaheshima sana kwa jamii, ili hali moyoni mwao wanaumia, maana wanaowapenda wako free now. Anasema kwamba one of the kwamba kitu kimoja kutoka kwenye sababu nyingi za Zari Boss Lady ni kwa sababu Zari Boss Lady yuko real. Anasema na watu wake ambao wanamzunguka. Why kila siku namzungumzia Zari Boss Lady tu? Anasema kwamba habembelezani na wewe, so achana naye. Anasema kwamba anaeka mambo yake mwenyewe, anataka yawe bila kujali society itasema nini. Anasema kwamba hata kama wanamzungumzia vibaya, lakini yeye anafanya kwa ajili yake na afya yake tu. Anasema kwamba huo Zari Boss Lady siku zote aga anajipenda mwenyewe, so wacha Mange Kimambi aongee tu ujinga wake. Anasema kwa sababu ako idle sana, but hakuna kitu atachange kwa Zari Boss Lady, amejipangia na hayo ndio maisha yake. Do, hayo ni maoni ya watu wanatiririka. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hawa hawa ndio wanamuita gold digger akiwa na mwanume tajiri. Kizee miaka 43 bado kinaota kudanga. Hao wanaowasifia wanaishia kushikwa makalio Dubai na kuachwa. Kinachomuuma Mange Kimambi aliapa Zari hatopata mwanume na watoto watano, lakini sasa hivi kaolewa.